Mambo vipi? Karibu sana AYO TV, mimi naitwa Vido Vidox na siku ya leo tuko na Shilole kama kawaida, anaendeleza zile ambazo alizianza harakati za kusaidia kwenye vituo vya watoto yatima na wale ambao wasiojiweza. Alisema anataka kusaidia kutoka nje ya Dar es Salaam, akaanzia Bagamoyo, leo hii anaenda Morogoro. Kuna mengi ya kusikia kuhusiana na hichi kituo anachoenda kusaidia, lakini pia kuna ile picha ya Mheshimiwa Rais ambayo imekuwa ikiwekwa kwenye bango lake pale. Unaona picha ya Shilole na ya Rais. Kuna uhusiano wote? Ni msaada unatoka kwa rais ama imekaaje? Karibu kwa ajili ya kufahamu zaidi.
Shisha napika popote, hata polini, mradi mkaa na kuni, masufuria yapo, vitendea kazi vipo, jua mambo yote yananuka. Yote ni kwa sababu ya kurudisha kwenye jamii yangu. Naenda kama nani? Naenda kama blaza, blaza wa Mbeya. Anaitwa nani vile?
Sugu.
Ewa.
Shishi baby.
Yes.
Leo tena wapi sasa?
Leo tunaenda Morogoro 8-8.
Kunani?
Kuna vituo viko pale viwili. Kimoja kiko Mazimbu, kinaitwa Mihayo Mazimbu, kingine kinaitwa All College Orphan Center ambako ndo tunaenda leo kuwatembelea. Hivi unavyoona hapa hizi wana furaha, wana hamu, na mimi kila saa simu zinaita, dada ufiki, watoto wanakusubiri kwa hamu. Kwa hiyo mimi nataka niende niwapelekee sadaka yangu ya sikukuu ya Idi. Yes.
Okay, na hii ni ule mwendelezo wa vile ambavyo umekuwa ukivifanya, si ndio?
Yes, yes.
Tumueleze mtu tulianzia wapi, tunaenda wapi na vitakuwa mpaka mwisho vituo vingapi?
Tulianzia Miono Chalinze na sasa tunaenda Morogoro 8-8 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namshukuru sana.
Chalinze.
Na hii itakuwa endelevu, sio kwa kipindi cha Ramadhani. Itakuwa ni kipindi chote. Yaani mimi natakiwa niwe na watu wanatakiwa ambao hawana uwezo wa kuifikia Shishi Food, haswa watu wenye makundi maalum, watu wasiojiweza, basi mimi nawafikia direct na Shishi Foundation kwenda kuwapa chochote ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Hasa tunashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kutuwezesha sisi wafanyabiashara, ameweza kufungua mambo mengi. Kwa hivyo tunachokipata lazima turudishe kwenye jamii.
Okay.
Lakini pia mara ya mwisho ulivyopost kuhusiana na Miono, uliweka namba watu wachangie,
Samani mtaikata hiyo. Jamani nimecheka.
kwa maana ya uliamua kwamba unataka kwenda kurudisha Miono.
Yeah.
Huu utakuwa ni utaratibu kwa kila kituo unachoenda unatoa na msaada kwa maana ya kuchangisha wengine?
Kama kawaida. Niwe mkweli, kutoa kama nilivyosema awali, kutoa ni moyo. Mimi niliweka na namba pale. Kwa hiyo mtu ana option. Anaweza akatuma na akatuma chochote, anaweza akaleta kitu. Mimi mara nyingi napenda kitu, sipendi pesa. Nataka ulete kitu, kile kitu itakuwa ni rahisi zaidi kuwafikia watu. Mimi sipendi kuingia kwenye ibilisi na pesa. Naogopa sana kwa kweli. Kwa hiyo ningependa sana watu waniletee vitu. Kama ni baiskeli za watoto kwa ajili ya wale walemavu, kama ni chakula, kama ni nguo, basi waniletee vitu hivyo direct. Labda mtu atume pesa ambaye anajua yuko mbali, lakini napenda sana vitu vinifikie vikiwa vitu kama vitu.
Okay.
Yes.
Sawa Shilole, hongera. Nimesikia umemtaja rais hapa na kwenye posta zako au posta ya kwanza ambayo uliishare ulionekana picha yako na rais.
Yeah.
Wengine itawashtua labda ni rais mwenyewe ndo anatoa msaada kupitia Shilole ama ni Shilole mwenyewe, na kwa nini picha ya rais pale ili kumweka mtu sawa?
Kwani kuna ubaya gani nikimweka rais wangu wa Tanzania? Kwa nini nisimweke? Sinamweka rais wangu, kwani kuna sababu gani? Hakuna sababu yoyote, lakini nampenda rais wangu. Sasa mnataka rais wangu nani ampende? Kama mimi sijampenda, na ndio kwenye nchi yangu. Mama Samia Suluhu Hassan ametuwezesha sisi wanawake, ametupa kipaumbele sisi wanawake, tunatamba kila sekta sisi wanawake. Kwa nini mama asiwepo popote? Mama Samia Suluhu atakuwa kwenye jambo langu popote, kwa sababu ni rais wangu na nampenda na ninajivunia kuwa na Mama Samia. Na ole wako mtu amgusa Mama Samia.
Okay. Sawa, Shilole, kuna baadhi ya watu ambao kwenye mitandao tunaona ukianza na neno kumshukuru Mheshimiwa Rais, watu wanakuwa kama wanawataka fulani hivi.
Kuna ubaya gani?
Unazungumziaje kuhusiana na hiyo?
Yaani unajua sasa watu tunashindwa kuona. Unajua inabidi tuwe wazalendo. Mama Samia Suluhu Hassan tayari ni rais wetu wa Tanzania. Na tuna bahati ya kupata rais mwanamke. Kwa nini watu tu tusikubali na tukaendelea mbele? Shida ni nini? Yaani hapo ndo unapoona wananchi, yani tukubali kuwa wazalendo. Tukiwa wazalendo mambo mbona yatakuwa mazuri. Na mama anafanya mambo mazuri makubwa, nadhani mnayaona. Mnataka mfanyeje? Mnalala kwa raha, mnalindwa na wanajeshi. Mnalala kwa raha, hakuna shida yoyote. Mnataka mama afanyeje?
Kwa hiyo sababu kubwa za kuweka picha yake pale kwenye bango lako ni basi.
Nampenda. Yes, nampenda mama, anafanya vizuri, mama anaupiga mwingi. Mimi binafsi, unajua watu ambao watasema mnamweka mama, mama anawasaidia. Nisikilizeni niwaambieni kitu. Wote wanaopiga porojo sio wafanyakazi. Mfanyaji kazi unajua unaenda wapi, lazima utaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu gani? Wewe umeshajipa wajibu wako kwamba mimi ni binadamu. Binadamu sio skeleton. Binadamu ni unapumua, Mungu akupa pumzi. Kwa nini hutaki kufanya kazi na nguvu unayo? Unaanza kusema Mama Samia akuletea hela nyumbani. What's nani? What's nani?
What's
Eh?
Dakishi,
Jamani, tusifanye mambo hayo, tunatakiwa tufanye kazi. Tusilaumu watu. Acheni kuongea ongea sana. Tuende tukafanye kazi, tuwajibike. Na wanaongea sana maneno yao siku hizi ni wanaume. Hiyo ndo shida.
Si hatupo.
Wanaume ndo mnaongea sana, mnaongea mno wanaume siku hizi. Mnataka tufanyeje sasa?
Hivi karibuni najua wewe umepita kwenye uigizaji, kabla ya kuwa mwigizaji ukaimba, unajua sanaa ya filamu vizuri. Hivi karibuni kumekuwa na mjadala, sio hivi karibuni, siku mbili hizi, watu wakisema ya kwamba kitendo cha character ya Mimi Mars kubadilishwa na kupewa Lulu, watu wameikosoa na nini.
Mjadala gani tena? Mie sasa.
Wewe uko ndani kwenye industry.
Mimi niwe mkweli, sijaona ubaya wowote. Mandhari Lulu amecheza, mimi namjua Lulu. Mandhari amecheza Lulu uhalisia na tuone mwendelezo ukoje. Watu hawataki kupaniki haraka. Tulia, tulia, uwanja bado haujajaa. Subiri mechi ianze ndio uanze kupiga kelele. Kwa wampe na muda kwanza Lulu, alafu wawaone. Sababu tamthilia bado inaendelea. Kwanza unakuta pia mimi nipo ndani humo ndani. Nakuwa kama mchawi na ua wote.
Hapa hapa kwenye hilo.
Jamani, bila kusahau
Sasa kwenye hilo umesema unaweza kuwa mle ndani. Watu wanadai kwamba Lamata anaiharibu Jua Kali.
Hasa na Elebuji vipi na ndo kazi yake.
Kwa sababu yani anachokifanya ni kwamba alikuwa anacheza Shilole. Shilole kasitisha mkataba, anamtafuta mtu wa kufanana na Shilole, kitu ambacho wengi wanakipinga, wanaona kama ni hivyo. Wewe kwenye uzoefu wako.
Hebu ningoja nimpigie Lamata, nipeni simu. Hebu leta nani, nipeni simu yangu nimpigie Lamata. Oh.
Kwema.
Kwema dada, unaendeleaje?
Poa, naona siku ni nani mvua ikanyesha nikashinda hata kuja tena. Nikaona haya mambo yashakuwa mengi.
Wala usijali mama yangu, hapa nilipo nimetaitiwa, niko na waandishi wa habari kama 150. Wamenitaiti, wananiambia hivi, inakuwaje kuhusu Lamata amembadilisha Mimi Mars, kamweka Lulu. Mimi nikawaambiaje, Lamata anajua anachokifanya. Wampe muda kuhusiana na Lulu, maana Lulu ndo kwanza ameingia. Kwa hiyo wasubiri, wasikilizaji wasiwe na haraka, wasubiri kwanza waone Lulu anavyoenda kufanya mabadiliko kwenye tamthilia yako. Kuna ubaya gani?
Hamna ubaya wowote.
Huyu hapa ananiambiaje? Oh, Shishi Lamata anaharibu tamthilia. Nikamwambia tajiri anaanzaje kuharibu kitu chake? Haiwezekani. Kwa nini? Mpeni muda na anajua anachokifanya. Nikamwambia wasishangae kuniona mimi nikiwa nimeingia ndani ya tamthilia nikiwa kama jini, nitaua wote watu wa tamthilia. Nadhani tamthilia yetu itakuwa imeishia hapo.
Tunamaliza character wote tunawapo.
Tunamaliza, bora tumalize.
Peke yako Shishi unacheza jua kali.
Nacheza peke yangu, naua tu mimi.
Lamata, uzuri tumepata nafasi ya kukusikia hapa. Wewe unazungumziaje comment za wananchi ambao wengi wamekuwa wanaona kama haijakaa sawa, nani Lulu hajafiti kwenye nafasi ya Mimi Mars?
Sasa mimi siwezi kuongea sasa hivi kwa sababu kuna siku yake rasmi ya kuongea.
Okay, lakini na wale wenye kusema ya kwamba sio vizuri kubadilisha badilisha character nayo vipi?
Ndio nitaongea hapo kila kitu hiyo muda ukifika.
Shilole sasa ataigiza?
Hata shule sistengi kabisa huyo. Au tuangalie hapo casting gani itafiti pale, tumtoe nani aingie yeye Shishi.
Haya, atoke nani?
Lulu Diva.
Wanasema atoke Sophie. Sophie ni upa. Akitoka Sophie mimi nikiingia yule mke mdogo, mbona yule mke mkubwa ndo nitamnyoosha.
Semeni. Haya, inabidi tumtoe Sophie aingie Shilole, tumalize kazi.
Haya jamani, waambie watu, asante asante jamani, nadhani nimemsikia Lamata.